Tumezungumza mara nyingi kuhusu ulazima wa kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwani ni wenda wazimu kwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa tume hii tuliyokuwa nayo leo, kwa mfumo huu wa kiuchaguzi tuliokuwa nao leo, alafu tukategemea matokeo yatakuwa ni uchaguzi ulio huru na haki. Hakika tunakwenda kuingiza nchi yetu kwenye machafuko ambayo hayana sababu, lakini yatakuwa na sababu pale haki itakapokuwa imeshindikana. Sasa kwa sababu wenzetu hawa wameweka pamba masikioni, na kwa sababu sisi nasi tunafika ukomo wetu wa kubembeleza, sisi tutaidai tume na tutaidai tume kwa action. Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 Aprili, hatutasubiri kibali cha Magufuli, hatutasubiri kibali cha mtu yeyote. Tutaanza mikutano nchi nzima, na kwa kauli hii nawatangazia viongozi wote wa Chadema, kuanzia wabunge, viongozi wa kanda, mikoa, majimbo, wilaya, kata, vijiji, mitaa, vitongoji mpaka misingi, tuanze kufanya mikutano ya hadhara kwa utaratibu uliopo kisheria, tukidai vitu viwili. Kwanza, tume huru ya uchaguzi, na pili, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Tunategemea wenye mamlaka wataingiwa busara kujua kwamba declaration yangu leo bado wana nafasi ya kuicontain, lakini subira yetu, uvumilivu wetu, busara zetu, upole wetu umedharauliwa vya kutosha. Kama wao itawafurahisha watumie polisi na magereza kutufunga wote, basi watufunge wote, lakini ni lazima tusimame tukatae kuendelea kuonewa, kwa sababu nchi hii inahitaji viongozi walio firm. Tuko tayari kwa lolote, na ninamaanisha ndugu viongozi, namaanisha ndugu wanachama, na ninamaanisha ndugu waandishi wa habari. Yawezekana upole wa Tanzania kwa miaka hii minne kukubali maelekezo yaliyo kinyume cha katiba na sheria za nchi, tumeonekana Watanzania wote ni wajinga. Tumekuwa waungwana sana kuitafuta maridhiano ili tusiingize nchi kwenye machafuko. Lakini wenzetu wenye nafasi za kimamlaka wameendelea kubeza na kudharau mambo ya msingi tunayosema kwa ajili ya kesho yetu iliyo salama na bora zaidi. Sasa tuna miezi minne imebaki kwenda kwenye uchaguzi, vyama vijiandae. Na ninahitaji vyama vingine vya siasa vyote vikafanye kazi ya siasa. Sisi Chadema tumesema tutakwenda mbele. Tunaomba Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu watunge mkono. Kama watawala wanafikiri matumizi ya majeshi ndio solution, basi wakayatumie majeshi yao. Kama wanafikiri mabomu, risasi na jela ndio solution, wakatumie mabomu, risasi na jela. Dunia ya kimataifa itasimama na wenye haki, na haki.